Kwa nini? Najibu ni kwamba kuna unyonyaji, kuna watu wananyonya, kuna kundi la wanyonyaji wanavizia watu wafanye kazi na wao wanashiriki katika jasho la watu wengine. Watu hao ni kama nani? Watu hao ambao wanaweza wao wakanenepa tu, unamuuliza mbona umetakata yake? Kwa kadri ninavyojua wewe siku zote hushinda unacheza karata, lakini mbona umetakata? Vipi? Mtu huyu anafanyiwa kazi, lazima anafanyiwa kazi. Atatakataje? Mtu utatakata hivi hivi tu na kutwa unacheza karata bwana? Kwa nini anatakata? Atakujibu, atakwambia mimi unaniona nimetakata na kazi sifanyi kwa sababu hizi zifuatazo. Anaweza kuambia moja katika sababu hizo zifuatazo. Mimi na ardhi yangu, ardhi yangu nzuri, ina rutuba, na watu huja wakaitaka walime. Basi nimewagawia, waeka 20 nimempa, waeka 30 anataka eka 30 nimempa, waeka 40 nimempa, wa 100 nimempa. Na tumesikilizana na watu hao kwamba wanapolima wakavuna, ikiwa atapata magunia 20 ya kahawa, 10 yangu, 10 yake. Ikiwa atapata magunia 30 ya mpunga, 15 yangu, 15 yake. Ikiwa atapata magunia 40 ya pareto, sababu pareto ina mali sana, 10 yake, 30 yangu. Ndio maana yake unaniona mimi sifanyi kazi. Kwa nini nifanye kazi? Waheshimiwa wale wanafanya kazi na wanapovuna sehemu yangu hunipa. Mwingine anaweza kwambia ardhi yangu mimi haina pareto, haina pamba, haina chochote, ina majumba tu. Lile lianatoglo unaloona pale liko katika kiwanja changu, na lile nalo liko katika kiwanja changu, na lile na lile na lile. Hayo majumba hayo yako katika viwanja vyangu, na wale jamaa wanalipa ushuru hapa, wanalipa ushuru pale, wanalipa ushuru na pale. Ndiyo maana yake unaniona mimi natakata hivi hivi kutwa nacheza karata, maana napata mapesa yangu kutokana katika viwanja vile ambamo waheshimiwa hao wamejenga majumba yao. Mwingine atakwambia mimi nina nyumba tu, ila na toglo yangu ile pale unayoiona ile yangu, ile yangu, ile barabara inaitwa Uhuru upande ule wa mashariki, zote zangu, zote zile zangu. Ndio maana unaniona mimi yahe si kama wewe kutwa jembe begani, mimi sifanyi kazi, hunilipa. Wamo wapangaji mle wanafanya kazi katika viwanda mbalimbali, wanapata mshahara wao ha? Na mimi hupata sehemu katika mshahara ule kwa sababu wanakaa katika majumba yangu. Mwingine atakwambia mimi nina kiwanda tu, na kiwanda changu sijui mathalan cha nini, sijui cha tumbaku. Unaona watu hawa wanaambiwa wasivute sigara, mimi tunavuta sigara, naambia isivute, inavuta. Basi nimeona iko biashara nzuri, nimekopa mipesa na kiwanda huko huko Wako yuko meneja namlipa mshahara, wako wafanyakazi wanalipwa mshahara, wako wanyamwezi wanalipa tumbaku huko, na wako wajinga wanavuta sigara. Basi kila mwisho wa mwaka huletewa zangu mimi. Basi ili mradi nasema wako watu wa namna hii, wengi wanaweza kujibu hivyo. Na mtu huyu wala hana haja akae hapa, anaweza akahama akatoka hapa Tanzania, yuko London, yuko London, na pesa zinamfata huko huko. Kaweka mtu mmoja hapa anasema, wewe utakuwa unanikusanyia kodi, nitakulipa mshahara, Utakusanya kodi, kila mwisho wa mwaka lete, na lazima kuleta katika tarehe ile ile barabara, usipoleta tarehe ile nitakufukuza kazi, unasikia? Basi mheshimiwa huyu hana haja kukaa hapa, anaweza akaa London, akaa New York, akaa wapi popote. Na siku hizi kuna maroketi, anaweza kusema kweli akaenda kwenye mwezi, akakaa kwenye mwezi. Na kama roketi haya kila mwaka kila mwezi anaweza akampelekea mali yake. Yeye anaweza kutwa anacheza karata katika meli, katika mwezi, na mali inamfuata na shibe inamfuata huko huko kutoka hapa. Huyu mnyonyaji anatakata hivi hivi bila kazi. Huyu ndiye sababu ya watu wengine wanafanya kazi hawashibi, kwa sababu anapita katikati, ananyakua. Na utajiri wa namna hii unaweza ukaongezeka na umasikini bado ukabaki, kwa sababu hapana mwisho hapa. Utajiri wa namna hii ni utajiri wa fahari. Wakati mwingine hafanyi kazi mheshimiwa huyu, anaweza kuwa na majumba 20, 30, 40, ana viwanda 100, hana wasiwasi. Ana milionea. Wewe milionea wote mheshimiwa, wa kazi gani? Una tumbo kiasi gani hilo linataka mamilioni ndio ushibe? Lakini si kitu, sio chakula anachotaka, sio chakula. Anataka kutawala watu. Mali kwake ni kitu cha kusaidia kutawala. Anataka aweze kusema wafanyakazi wangu hawa, anawaita wafanyakazi wangu. Wafanyakazi wako mheshimiwa, ulikuja nao kutoka wapi wewe? Anaita watu wafanyakazi wake, anaitwa tajiri. Na watu wenyewe masikini ndivyo wanasema tajiri wetu, wanamuita tajiri wetu. Utafikiri wanagawana. Nchi ambayo ni ya namna hiyo ina wanyonyaji na wanyonywaji, si nchi ya ujamaa. Hiyo siyo nchi tunayotaka kuijenga. Sasa kama hiyo siyo nchi tunayotaka kuijenga, tutafanyaje sasa? Tunasema lazima tuzuie unyonyaji. Lazima tuzuie unyonyaji. Unyonyaji unauzuiaje? Njia nyepesi ya kuzuia unyonyaji, kwa sababu binadamu wote wana tamaa ya kunyonya. Wote mnaonisikiliza, kama kuna mmoja wenu ambaye yeye hana tamaa ya kunyonya, sijakutana naye mimi. Binadamu ingawa wanachukia sana kunyonywa, wote wanapenda kunyonya. Kila mtu angependa ana majumba yake, barabara la Lumumba hili lote lake, na wenzie wanamlipa. Kila mmoja wenu ana tamaa hiyo. Basi kwa sababu kila mtu ana tamaa ya kunyonya, njia nyepesi ya kuzuia unyonyaji ni kuwanyima watu uwezo wa kunyonya. Maana ukiwaachia mawalii, mimi sijakutana nao, ambao wataacha kunyonya kama nafasi ya kunyonya wanayo. Na baadaye tutakapotamka ma resolution wote mtajua kwamba lakini kweli bwana, maana tamaa hizo wote watu wanazo. Basi njia ya kuzuia watu fulani wasinyonye wenzi wao ni kuwazuia uwezo wa kunyonya bwana.
Ni kufanya kwamba vile vitu ambavyo ndizo nguzo za uchumi zisishikwe na mtu nafsi, isiwe mtu kwa nafsi yake anatawala, anamiliki misingi ya uchumi. Mkimwachia akatawala, kama si walii, na hatuwaoni. Inapofika mali walii mimi sijamuona. Kama si walii, atatumia nguzo ile madhali ni yake kunyonya wenzi wake. Basi umma, njia inayofaa ni kwamba njia hizo zishikwe na umma, zitawaliwe na umma. Zitawaliwe na umma kwa namna gani? Umma wanaweza kutumia njia zao za kiserikali au za vyama, wanashirikiana wenyewe, wakulima na wafanyakazi wanashirikiana wenyewe, wanamiliki njia ya utajiri au wanaitawala njia ile. Njia hizo basi ni kama zipi? Zingine nimeshazitamka nilipokuwa natamka mifano. Njia zenyewe ni kama hizi, ni kama vile ardhi, misitu, madini, maji, mafuta, sio mafuta ya uto, mafuta kama ya petroli, mafuta na nguvu za umeme, njia za habari, njia za usafirishaji kama vile mireli, migari mikubwa mikubwa inasafirisha bidhaa, mimeli, mabenki na bima, biashara na nchi za kigeni na biashara za jumla, viwanda vya chuma, viwanda vya mashini, viwanda vya silaha, viwanda vya magari, viwanda vya simenti, viwanda vya mbolea, viwanda vya nguo na viwanda au kiwanda chochote kikubwa ambacho kinategemewa na sehemu kubwa ya watu katika kupata riziki zao au kinachotegemewa na viwanda vingine vya maana, mashamba makubwa na hasa yale yanayotoa mazao ya lazima katika viwanda vikubwa. Mambo ya namna hiyo, mambo ya namna hiyo, misingi, nguzo kama hizo za uchumi wa nchi. Mkitaka nchi iwe ya ujamaa barabara, basi nguzo za namna hiyo zitawaliwe na wananchi wenyewe kwa kutumia vyombo vyao vya kiserikali, kwa kutumia vyombo vya kiserikali au vyama vya ushirika. Hiyo wananchi ndiyo maana ya ujamaa. Hiyo wananchi ndiyo maana ya ujamaa. Kueleza rahisi, nimechukua dakika 44 kueleza, tabu yake kutimiza. Kueleza tamu, haina tabu. Mimi imenichukua dakika 44, na wengi mnaonisikiliza au hapa Dar es Salaam au katika sehemu zingine za Tanzania mmeelewa. Si kazi ngumu kuelewa hii dogo. Tunataka watu wawe sawa, wasiwe sawa kwa nini? Kwa Mungu walitoka sawa, wote walikuja uchi. Kwani jambo gani la ajabu hili? Si jambo la ajabu. Wote tumetoka kwa Mungu sawa, wote tutarudi kwa Mungu sawa, tusiishi sawa kwa nini?
Maoni haya yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.